Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Lilian Saru Mwaisege. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ujumbe wetu wa leo unatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25 fungu la kwanza hadi la 13. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunalitukuza jina lako tukisema ni asante kwa nafasi ambayo umetujalia ili kuweza kusikiza kutoka kwako. Naomba unisaidie nitakapolinena neno lako kwa watu wako, likapate kibali mbele yako. Kwa Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo ni juu ya kuwa tayari kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo tumeendelea kusomewa juu ya wanawali 10, ya mfano wa wasichana 10. Wasichana hawa 10 wamesemwa hapa kwa Biblia, walikuwa wasichana watano wenye akili na watano wenye wameitwa wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamngoja bwana harusi. Hivyo kila mmoja alikuwa na taa yake ambayo ilikuwa na mafuta, lakini watano hawakuweza kubeba akiba. Wale wenye walikuwa na akili walibeba taa zenye ziko na mafuta na pia na akiba, lakini wale wasichana watano walibeba taa zenye ziko na mafuta na hawakubeba akiba. Lakini bwana harusi akachelewa, akaja masaa ya usiku, wakati taa zimetumika, mafuta yameisha, nao hao usiku wa manane wakasinzia. Lakini wakiwa hapo wakasikia sauti ya kwamba bwana harusi anakuja, hivyo amkeni twende tukamlaki. Hapo hao wasichana wote wakaamka, wakazitayarisha taa zao. Lakini wale wapumbavu wakawaambia wale wenye walikuwa na busara wasaidiwe na mafuta kidogo kwa ajili ya taa zao zimezimika. Lakini wale watano wenye walikuwa na akili wakafikiria, wakaona, je, tutakapowapatia mafuta, na hii ilikuwa ni akiba, hizi taa zikizima zote, kweli tutaweza kuifanya hii sherehe ifanikiwe? Wakawaambia, enendeni kwa wenye duka mkaende mkanunue mafuta. Walipotoka kwenda kuchukua mafuta, hawa wasichana watano wapumbavu walipofika wakapata wenye maduka wamefunga, lakini kurudi wakakuta bwana harusi ameingia, nao mlango umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kubisha mlango, Bwana akawaambia, sitaweza kufungua, mlango ushafungwa na siwezi kufungua. Inatuambia nini? Tuwe tayari kila wakati. Maana wale walifikiria tutakapogawanya haya mafuta hayatatutosha, hii sherehe itaishia katikati. Hii inatuambia kila wakati tuwe tayari. Kuna wakati wa kutubu, tunapewa wakati wa kutubu, tunapewa nafasi ya kujirekebisha, tunapewa nafasi ya kufanya yaliyo mema, lakini tunajiambia kwamba bado tuko na nafasi. Lakini atakapokuja bwana harusi, tutakutwa hatuko tayari, tutakutwa hatuja tubu. Hivyo Bwana atatuambia ondokeni, siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati bwana harusi alipokuja usiku, hao wengine walijikuta ya kwamba hawako tayari. Tutayarishe mioyo yetu, tusafishe mioyo yetu kila, kila wakati, tujiweke tayari kwa ajili hatujui sana wakati. Mafuta yalikuwa yanaashiria ya kwamba ni imani, tuwe na imani kila wakati, tuwe na imani ili Bwana atakapofika, you'll cut that one. Tuwe tayari. Lakini mara mingi tumefanya hata ni kazi za kanisa, tumefanya mambo mengi kwa ajili ya kuhudumu mbele ya wengine katika maisha yetu. Mwisho tunakutwa, tunaenda, tunafika, tunaambiwa ondokeni, siwajui, kwa maana tumewacha taa zetu zikazima. Wengi wako, uko na kipawa ni cha kuimba, uko na kipawa ni cha kuhubiri, uko na kipawa cha kufanya kazi zozote, lakini tumeziweka taa zetu hazina mafuta, hatuweki nuru, hatuangazi kwa wengine, hatuifanyi kazi ya Mungu vilivyo. Bwana anatuambia tuwe tayari wakati wowote, maana anasema tukeshe, kwa maana hatuijui saa. Wapendwa, asubuhi ya leo Kristo anaendelea kutuambia na kutuhimiza tukeshe, maana itafika wakati hakuna tena kutubu. Itafika wakati tutakuwa tumechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu sana kwa ajili ya kuiweka mioyo yetu tayari, kwa ajili ya kukesha, ili atakapokuja bwana harusi atukute tuko tayari na twende pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunashukuru jina lako tukisema ni asante. Asante kwa neno lako kwa watu wako. Naomba katika mioyo yao Bwana Roho wako Mtakatifu akaweze kutawala, ili wakasimame kuieneza injili yako, nasi tukaweze kukesha kwa ajili ya kumngoja Kristo. Tunaomba haya tukiamini Bwana umesikia na utatenda sawa na mapenzi yako, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.